Yametajwa mara kadhaa, na maneno yenyewe la kwanza linaitwa hasanat na la pili linaitwa sayiat. Wanazuoni wakatufasiria kwamba hasanat ni kila kitendo, kila kauli anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Chochote kile kiwe kitendo au maneno ambayo mtu atafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kitaingia kuwa hicho ni katika hasanat. Na wakasema sayiat ni kila kitendo na kila kauli ambayo Mwenyezi Mungu hairidhii na inamchukiza. Kwa hivyo kila mmoja wetu anatakiwa ahakikishe anafanya hasanat, na kila mmoja wetu anatakiwa awe anajiepusha na kile kinachoitwa sayiat. Neno hasanat limetajwa katika Qur'ani takriban mara 23 au zaidi, kama ambavyo neno sayiat limetajwa takriban mara 25 katika aya mbalimbali au zaidi. Miongoni mwa hizo ni katika surati Hud aya 114. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, innal hasanati yudhhibna sayiat, kwamba hakika hasanat, matendo mema anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, huondosha yale mabaya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kama ilivyo sayiati vile vile imetajwa katika Suratun Nisa aya ya 31. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na yale makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu anasema tutawafutia yale sayiati, makosa yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutawaingiza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kwa ujumla maisha yetu yanagawika baina ya hasanati na sayiati, na kwa hivyo kila mmoja wetu wajibu wake ni kuhakikisha anapambana kufanya hasanati na kuhakikisha anakimbia na anaepuka sayiati. Haitoshi kukimbia tu, lakini mpaka mazingira, akiona haya yatanipelekea kufanya au kusema asichokipenda Mwenyezi Mungu na kuridhia, akimbie. Na akiona mazingira haya yatanisogeza kwenye kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu, hapo akimbilie. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja wake walio wema, wanaoishi katika ulimwengu wakifanya jitihada kufanya hasanati zaidi kuliko sayiati. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu kuelekeza kwa malaika wake watambue kwamba kwetu sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuwekea hasanat na ameweka na sayiat. Yani yako matendo mazuri kama tulivyosema anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na yako yale asiyoyapenda na kuyaridhia. Lakini haikuishia hivyo, tunaambiwa baada ya hivyo, thumma bayyana dhalik, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha vizuri, akabainisha kuelekeza ya kwamba faman hamma bihasanatin, yoyote yule mtu akikusudia kufanya jambo jema katika zile hasanati, falam ya'malha, kisha asifanye, kakusudia kufanya kisha asifanye, ima kuna kitu kimemzuia, au wanazuoni wanasema hakuna kilichomzuia, alikusudia kufanya halafu hakufanya. Katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, huyu Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, ataandikiwa thawabu kamili kwenye jambo jema moja katika hasanati aliyokusudia kufanya alafu hakufanya. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha, akitiania kufanya jambo lile jema kisha akalifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanat, anaandikiwa amefanya mema 10, ila 700 dhifin, mpaka 700, mpaka kuongezewa ziada anayoijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Waman hamma bisayiati, na mtu akikusudia kufanya katika sayiat, falam ya'malha, kisha asifanye, iwe ni ulevi, iwe ni zinaa, iwe ni kamari, iwe kula riba, iwe chochote katika sayiat asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, akitia nia kufanya halafu asifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasana, huyu ataandikiwa wema mmoja. Fa in huwa hamma biha faamilaha, akikusudia kufanya jambo baya kisha akalifanya, anaandikiwa dhambi moja. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda hasanati na anachukia sayiat na ana mapenzi makubwa kwetu sisi kiasi kwamba ukifanya hasanati unapata malipo mengi zaidi, ukifanya sayiati utaandikiwa moja baada ya kuwa umefanya, na ukikusudia kufanya usipofanya vile vile, badala ya kuandikiwa makosa utaendelea kupata yaliyokuwa mazuri. Lakini wanazuoni wanatuambia kama ambavyo mema hasanati yanaondosha sayiati, ndio hivyo hivyo sayiati, yale mambo mabaya, yanaondosha mema mtu akifanya. Tunaambiwa innal hasanat yudhhibna sayiat, yale hasanati, matendo mazuri yale yanaondosha mabaya. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya jambo baya, mbali ya kujuta, mbali ya kutubia, fatisha jambo jema, litafuta lile baya. Lakini pia tunaambiwa ukiwa na mambo mema ukafuatisha mambo mabaya, yale mabaya nayo huondosha yale mema.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Zumar aya ya 62 baada ya bismillahir rahmanir rahim, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ameteremshiwa yeye wahai na wale mitume waliokuwa kabla yake. La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mungu, utafanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, matendo yako yataporomoka yale mazuri, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Matendo mabaya yanapofanywa yanaondosha mema. Hivyo tuna wajibu wa kukimbia kuyakimbilia hasanati, mema, lakini wakati tunafanya hasanati tuna wajibu wa kuepuka sayiat, kwa sababu sayiat inaweza kufuta hasanati. Ulimwengu huu na sisi kuwa hai ndio mtaji tuliokuwa nao wa kutuwezesha kufanya mambo mengi mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Lakini pia ndiyo mtaji tuliokuwa nao wa kila mara kujikagua kwenye asiyoyapenda, tuyakimbie, tukae mbali. Ikiwa ukifanya wema mmoja, ukikusudia kufanya jema kisha usifanye, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia kufanya jema kisha ukafanya, unaandikiwa thawabu 10 mpaka 700 na zaidi. Lakini ukikusudia kufanya jambo baya, dhambi, halafu usifanye, huandikiwi dhambi. Ukikusudia kufanya dhambi kisha ukafanya, unaandikiwa moja. Wanazuoni wanasema itakuwa jambo la ajabu sana siku ile ya Kiyama utakapokutana na Mola wako, ikawa hizi moja moja zako zinazidi kumi kumi zako. Wanasema wailun liman ghalabat ahaduhu asharati, itakuwa ni jambo la ajabu, ole wake yule ambaye moja moja zake zitazidi kumi kumi zake. Tupambane kufanya hasanati, tupambane kukimbia sayiat, na tuwe kila mara tunakagua kwenye yale tunayoyasema kabla ya kusema, tunakagua kwenye yale tunayoyafanya kabla ya kuyafanya, yamo kwenye hasanat au sayiat. Kwenye kutoa sadaka ni katika hasanat, lakini Mwenyezi Mungu anatutahadharisha aliposema, enyi wale mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu, hasanati zenu kwa kusimbulia na kauli za maudhi. Inaonyesha kweli hasanati nazo zinaondoshwa kwa sayiat. Jambo jema la sadaka lina fadhila, lakini ikiwa sadaka yako baada ya kutoa kuna kusimbulia, kuna maudhi, hukufanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, moja katika hasanati hii inaporomoka, inaondoka. Kwa hivyo tutambue hasanat ni kila analolipenda Mwenyezi Mungu katika maneno au vitendo, hiyo ni katika hasanati. Sayiati ni yale yote yasiyoyapenda Mwenyezi Mungu katika maneno au vitendo, inaingia kwenye sayiati. Wajibu wa kila mmoja wetu ni kufanya hasanati na kukimbia sayiati. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika